Tayib. Maimamu ni wanne ambao tunawajua: Imamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad na Imamu Shafi. Ha? Imamu Malik, Ahmad, Abu Hanifa, Imamu Shafi. Katika walio jumhuri. Katika waliokataa ni wawili, Imamu Malik la Imamu Abu Hanifa na Ahmad, na waliokubali ni wawili. Kisha wanazuoni wengine waliokuja baada yao maimamu kama hawa wakabainisha zaidi. Kwa hivyo ikawa kuna kauli yenye nguvu katika masala yakija khilaf, wanazuoni hawa wamesema hivi na hawa wamesema hivi, kuna kauli yenye nguvu kawaida. Sasa kauli yenye nguvu kwenye masala haya ni kwamba kunuti alfajiri hakuna. Hiyo ndo kauli yenye nguvu, lakini hatumlaumu yule anayeleta wala tukamwambia wewe ni mzushi, wewe ni bid'a, kwa sababu ukisema ni mzushi ina maana Imamu Malik pia ni mzushi na Imamu Ashafi ni mzushi. Ni kukubaliana tu kwamba mimi msimamo wangu naona iko na wewe msimamo wako unaona hakuna. Kama Imamu Ahmad ni mwanafunzi wa Imamu Shafi, ilikuwa akienda kwenye msikiti wa Imamu Shafi alfajiri, akiambiwa pita uswalishe, Imamu Ahmad kwa sababu ya hishma ya Imamu Shafi na kwamba msimamo wake kunuti iko, ilikuwa akileta, pamoja na kwamba yeye msimamo wake kunuti hakuna. Na siku Imamu Shafi akija kwa Ahmad kuswali fajri, akipishwa fajri, Imamu Shafi kwa kuwa yajua msimamo wa Ahmad kunuti hakuna, haileti. Kuna mambo ambayo hatufai sisi kuteta, madogo, sijui ama mikono yakaa hapa ama hapa ama vitu ambavyo siva msingi sana, hatufai sisi kuteta. Tabu iko huko. Hata Ibn Baz asema tatizo liko Afrika kule, na naam, kuna matatizo kweli. Kama mimi siku moja nishawahi kuswali juu, bwana mwenye akili yake ni nzuri, tahiyatu ile mikawa na nafanya kidole, basi kwenye swala alinipiga, yani manake usifanye, manake ushafahamu, usifanye manake. Baada ya swala akanambia, fanya mambo gani sasa hii kwenye swala hufai kucheza cheza bwana. Kamtolea hadithi, si akainuka hapo, wenyewe ndio mkiambiwa mashindani nyinyi. Sasa jamani, mimi nakwambia iko na hadithi nimekupa, twapigania nini sasa? Si kitu cha kuteta. Na kwenye kunuti ni vile vile, kama masala ya kuchanganya Ijumaa na swala nyingine, jana nilieleza ule tuliofanya jana ni msimamo wa Imamu Shafi, asema Mtume ameruhusu kuchanganya swala zozote, hakusema Ijumaa haichanganywi, hakusema hivyo. Tumefahamiana. Sasa sisi tukisema twachanganya, wewe waona haifai kuchanganya, huwa hakutetwi wala watu hawafuriani. Na kama wewe hutaki vile mzee sema beba viatu nenda. Hatupigani wala hatuteti. Naam, yanayotutetesha ni ya ushirikina, itikadi. Mzee ametumia neno zuri, yanayotutetesha ni ya itikadi. Ama mtu amzulie Mtume wazi wazi. Kama jana nimeona klipu ya Jufri bwana, amenipandisha hasira kweli kweli usiku, alikuwa anaandika hii darsa. Asema mimi naamini kwamba mkono wa Mtume ulitoka kwenye kaburi ukamsalimia Ahmad Ar-Rifai. Asema wewe kama huamini shauri zako, mimi naamini. Sikuna ile riwaya katika Sumtu Durar, yule bwana alikwenda kwenye kaburi la Mtume akamuita ya Rasulallah, kukatoka nuru kwenye kaburi, ile nuru ikawa imemchora Mtume, mwangaza yani. Mtume akamwambia naam. Kisha yule bwana akazungumzisha Mtume, kisha akarudi. Yule bwana akamtaka kumsalimia Mtume, akatoa mkono, salamu alaikum, kwenye kaburi. Msikie maneno ya nini, ya tumbaku hayo. Wewe unazungumza maneno gani? Alafu kipingo useme watu wapenda kupinga.
Akasema wazi wazi. Sasa watu kama hawa hatutateta tu lazima, kwa sababu wewe wambandika mtume wazi. Na Jufri lazima ambandike mtume kwa sababu mwalimu wake alichinjwa na kiongozi Ibnul Mubarak kama sikukosea, kwenye Idul Adha. Alisema, jamani, salamu alaikum, leo ni siku kuu kubwa, watu wanatakiwa wachinje udhiya, mimi leo nitamchinja fulani, jina lake limenitoka. Sababu huyu mwenye kuchinjwa akasema mwenyewe, hebu waelezee watu kwa nini na kuchinja. Akasema, mimi hapa nilipofikia, toka niwe na fahamu zangu, pirka zangu za kidawa na kutoa madarasa, nimembandika mtume hadithi 1000 na tayari zishaenea katika vitabu. Yana keti tu mwenyewe, jambo ambalo yalitaka yeye. Hadathana Muhammad, hadathana Qutayba, hadathana fulan an Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alafu yuzungumza pale maneno yake mwenyewe, kisha yosema qala Rasulullah. Yule bwana akasema, mmemsikia huyu alivyosema? Amembandika mtume hadithi ngapi? 1000. Akasema hata mkanichinja kazi ya bure, mimi nishazieneza kwenye vitabu. Ibnul Mubarak akamwambia, uko wapi wewe? Na Imamul Bukhari atazitoa moja baada ya nyingine ubovu wake. Ndio hawa wanazuoni hivi sasa wanatunga vitabu, hii iko, hii hakuna. Mungu wamefanya kazi kubwa sana. Sasa huyu aliyenyongwa, huyu aliyechinjwa siku ya Idi, ndiyo mwalimu wa Jufri somo. Huyu mwenye kusema mpaka sasa yuko hai, mimi naamini kwamba mtume alitoa mkono akamsalimia huyo bwana, ndio mwanafunzi wa huyu aliyechinjwa. Sasa mwalimu alimbandika mtume hadithi 1000, tena yuasema wazi, mwanafunzi atakuwaje? Mwanafunzi atakuwa muovu zaidi. Na ndiyo sufi na khurafi na kuburi na jitu la dhikiri na ushirikina anayetegemewa katika zama tulizonazo. Wajua aliwahi kusema nini huyu Jufri? Aliwahi kusema kilemba chake asili yake chatoka kwa mtume. Kile kilemba alichovaa akaeleza, hichi kilemba alivalishwa huyu, huyu alivalishwa na huyu, huyu akavalishwa na yule, akataja watu mpaka kilemba kikafika kwa mtume. Huyo Jufri huyo. Sasa mtu ambaye yuko zama hizi kilemba chake ni kile alichovaa mtume, huwa kumebakia dunia? Hayo ndo tunaoteta sasa. Lakini mambo ya kunuti, sijui swala tuchanganye, hatuteti Sheikh, wewe waona sivyo, nenda. Lakini ukileta mambo sijui kuabudu kaburi, kumuomba maiti, umzulie mtume wazi wazi, na ukiambiwa hii hadithi hakuna, useme haa iko hapo, sasa tutateta. Hata salamu hakuna, wala hatupati madhambi kwa Mungu, na tutaendelea hivyo mpaka kufa kwetu. Tutashikana na watu ambao ikhtilafu zao ni ndogo, za kunuti, tasbihi. Kuna watu wasema tasbihi hakuna. Hama mambo madogo nawe, tasbihi, kuvuta tasbihi, ama hizi za kisasa za namba hizi. Wanazuoni wamesema baadhi yao katika zama tulizo nazo wafaa kusumia tasbihi ikiwa ni kwa sababu ya kuhesabu zile namba, haina shida. Hayo si mambo ya kuteta. Sio ukimwona tasbihi, mbona mfura unashika tasbihi huyu? Haifanywi hivyo bwana. Tasbihi ndio nini? Tasbihi kunao wanaosema yatumika na kuna wengine wasema utumie nini? Vidole. Haya mambo hata hayana maana kabisa watu kuzungumza. Akimzulia mtume hapo somo, takwambia weka kamera hapa, tutamvasa kikweli kweli, alafu video tutaisambaza kwamba huyu ni mubtadi, ni mzushi, au sivyo?